Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Zimetoka taarifa mpya kumuhusu the female rapper Nicki Minaj kumfungulia mashtaka mdada aitwaye Marion Green ambaye kupitia kwenye mitandao ya kijamii anatumia jina la Nose Hughes kwa kitendo cha mrembo huyo kusambaza taarifa ya kwamba Nicki Minaj ni teja na kuposti video ikimuonyesha kama Nicki Minaj ana sniff, na kwenye maelezo ya mrembo kudai kuwa Nicki Minaj alikuwa akitumia madawa ya kulevya aina ya cocaine. Kwenye shtaka ambalo Nicki Minaj amelifungua dhidi ya huyo gossip blogger, according to TMZ, imewekwa wazi kuwa blogger huyo licha ya kumzungumzia na kumchafua vibaya sana Nicki Minaj, pia alimhusisha mtoto wake aitwaye Papa Bear. Na kwenye maelezo ya Nose Hughes alisema kwamba mtoto wa Nicki Minaj aitwaye Papa Bear naye pia atakuwa mbakaji. Fanya mpango wa kumsaidia mwanao kumwepusha na mabaya haya. Wewe ni trash, mume wako ni trash, kaka zako ni trash, mama yako ni trash, na kabla ya mtoto wako kukua na kuwa kama nyie, itabidi umpatie msaada mapema sana, kwani na yeye atakuwa trash kama nyie. Wakili wa Nicki Minaj aitwaye Jordan Burstein ametolea maelezo kuwa moja kati ya chapisho la Nose Hughes kupitia Twitter ambalo lilisomeka hivi: "I stand by what I said." Kisha kamtag Nicki Minaj was on Instagram with cocaine running out of her nose, and kisha kamtag Kenneth Petty is a rapist, period. Yani hapa akisema kuwa anausimamia ule msimamo wake kwamba Nicki Minaj ni teja, na aliupload video ikimuonesha akiwa anavuta, yani ana sniff cocaine, lakini pia kumtaja Kenneth Petty mume wa Nicki Minaj ya kuwa ni mbakaji. Na kwenye maelezo sasa ya wakili wa Nicki Minaj Judd Burstein akasema hilo ni moja kati ya chapisho ambalo limepata likes zaidi ya 2000, lakini retweets zaidi ya 250, na kuna hatua kubwa ambazo watapambania kuhakikisha kuwa wanapata haki yao, na hii ni kutokana tuna hii defamation ambayo Nicki Minaj amefanyiwa, na anadai si chini ya kiasi cha fedha dola 75,000 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni shilingi milioni 174 kama fidia. Wakili huyu pia amesema kesi hiyo itakapokamilika, basi huyo gossip blogger hataweza tena kulitumia jina la Nose Hughes kwa sababu atakuwa amechukua kama trademark ikiwa atashindwa kulipa malipo kwa ajili ya uendeshwaji wa kesi hiyo pamoja na fidia ambayo Nicki Minaj atatakiwa kulipa kutokana na kuchafuliwa vibaya kwa kusambaziwa habari za uongo. Ukumbuke mwaka huu pia rapper Cardi B alishinda defamation case baada ya moja kati ya gossip blogger aitwaye Tasha KA aliwahi kusambaza taarifa za uongo kwa kuchapisha habari zinazomhusu Cardi B kwamba alikuwa akiwapatia madawa ya kulevya wateja kipindi ambacho alikuwa akifanya kazi kwenye club kama stripper, na kisha kuibia vitu vyao vya thamani pamoja na fedha, lakini pia kumhusisha kwenye matendo ya kihalifu kama matumizi ya madawa ya kulevya na kadhalika. So judge wa kesi ambayo alisimamia kumhusu Cardi B pamoja na Tasha KA alimwamuru Tasha kulipa fidia kiasi cha fedha dola milioni 1.25. So kwa sasa tunasubiri kuona hiki kinachomhusu Nicki Minaj. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.